Bado tupo katika wiki ya mashindano ya ubunifu 2023 hapa katika viwanja vya Jamhuri jijini Dodoma, tukiwa tunatembelea na kuweza kujionea bunifu mbalimbali ambazo zinafanyika. Na hapa tupo katika banda la Chuo cha Taifa cha Usafirishaji hapa Tanzania, ambapo tumekuja kujionea moja kati ya bunifu ambazo zinafanyika, na miongoni mwa bunifu hizo ni bunifu ambayo imefanywa na mwanadada ambaye tutakuja kutazama kile ambacho amekifanya. Yeye ametengeneza mashine ambayo itakuwa inachakata mafuta yanayotokana na michikichi. Tutakuja kutazama zaidi huu ubunifu ambao ameufanya, ikiwa ni hatua za kusapoti viwanda hapa nchini, na kumbuka serikali inasapoti maendeleo ya viwanda kwa ujumla. Sasa hawa wazalishaji wa ndani na wabunifu wa ndani wanapokuja kuamua kutengeneza vitu kama hivi na mashine kama hizi, basi inakuwa ni maendeleo ya viwanda kwa ujumla. Karibu tutazame nini ambacho yuko nacho, na mimi nawe pia utavutiwa na kuweza kujifunza zaidi.
Unasaga, unaweka na maji. Kwa hiyo mafuta yanakuwa yanatokea hapo. Baada ya hapo, unazima mashine yako, mafuta yanakuwa yanatiririka hapo. Naitwa Dionisia Linus Shuri, ni mwanafunzi niliyehitimu mwaka jana uhandisi wa mitambo katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Katika mwaka wangu wa mwisho wa masomo nilifanikiwa kubuni mashine ya kuchakata matunda ya michikichi au mafuta ya mawese, ambayo hiyo mashine inarahisisha process ile ambayo wale wakulima wa michikichi, hasa kwa wakulima wa Kigoma, wanakuwa wanazunguka wakati wa kusaga yale mafuta ya michikichi. Kwangu mimi niliona ni tatizo kubwa kwa watu wa Kigoma, hasa wale wakulima wa michikichi wakati ule wanapokuwa wanasaga mafuta ya mawese. Niliona wanachukua muda mrefu wakati wa kuchakata, pia nguvu nyingi inatumika, ambapo kwa mkulima ambaye anahitaji kusaga labda kama pipa moja la michikichi, mpaka anakuja kumaliza hizo process, anakuja kumaliza usiku. Kwa kwangu mimi niliona mashine ambayo inaweza karahisisha kuchakata hayo machikichi ni mashine hiyo ya kutumia umeme.
Kwa kiasi gani imesaidia kupunguza kero ambayo ilikuwepo katika eneo lako?
Ndio kwa sasa hivi nimeitengeneza mwaka jana, ndio sasa hivi natafuta msaada kwa serikali na wadau wengine waweze kunisaidia ili tuweze kuipeleka kwa kule Kigoma, waweze kuwasaidia waweze kuitumia kwa ajili ya kuzalisha hayo mafuta ya mawese.
Ulipata wakati gani mgumu kuitengeneza mashine hii?
Wakati mgumu nilioupata ilikuwa kwa kipato. Labda unakuta muda mwingine natakiwa labda hela ya kununua mota na kuwa sina. Huo ndo wakati mgumu ambao nilikutana nao zaidi. Kwenye vifaa, ambapo vifaa ambavyo vinatakiwa kutengeneza hiyo mashine ni vifaa ambavyo vinatakiwa visipate kutu, kwa sababu hayo mafuta ni mafuta ambayo yanaenda kutumika kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo vifaa ambavyo vinatakiwa ni vifaa vile ambavyo havishiki kutu, ambapo kwetu sisi tunaita stainless steel. Kwangu mimi, kwa sababu nilikuwa sina kipato kikubwa cha kuweza kununua hivyo vifaa, nilitumia material ambayo bado sio mazuri kwa afya. Naiomba serikali na wadau wengine waweze kunisaidia ili niweze kupata vifaa na kuboresha mashine yangu iweze kusaidia jamii hasa ya Kigoma.
Ni mwanamke na serikali ya Tanzania inaongozwa na mwanamke, Rais Samia, ambaye naye anasapoti maendeleo ya viwanda na teknolojia kwa ujumla. Labda una wito gani kwa wadada, wanawake ambao wanaogopa labda kujihusisha kwenye eneo la ufundi kwa ujumla?
Ninawaomba sana wanawake au watoto wa kike ambao bado wapo huko chini wanasoma elimu za huko level sekondari au advance, wasiogope masomo ya sayansi, kwa sababu masomo ya sayansi ndio atakayoweza kuwasaidia waweze kuingia katika Fani hizi ambazo wanaweza wakabuni vitu ambavyo vinaweza vikasaidia jamii.
Malengo yako ni kufika wapi katika eneo hilo la sayansi?
Malengo yangu natamani niweze kuwa zaidi katika uinjinia, niwe professional zaidi kwenye uinjinia wangu. Kwa mara ya kwanza unaanza kuwasha hii mashine, unawashia hapa. Baada ya hapo unachukua michikichi yako, unaingiza kwenye mashine, unasaga, unaweka na maji. Kwa hiyo mafuta yanakuwa yanatokea hapo. Baada ya hapo unazima mashine yako, mafuta yanakuwa yanatiririka hapo, maji yanakuwa kidogo.
Hakika ni jambo la kujivunia kuona mwanadada kama huyu kuthubutu kuweza kufanya jambo kama hili. Ni wakati wa serikali sasa kuweza kuendelea kuunga mkono juhudi hizi za vijana. Ni wakati sasa wa mabadiliko ya viwanda, na hii ni miongoni mwa zile ambazo zinafanyika. Haya ni mashindano ya wiki ya ubunifu 2023. Tuendelee kujionea mengi kutokea hapa. Endelea kufuatilia UhondoTV. Mimi ni Emmanuel Chazi.